55, hebu soma hiyo. Sikiliza vizuri, kama hatujazaliwa mara ya pili, wapendwa, unaweza ukatembea kwa sheria za kanisa, si hujageuzwa, hujafanyika kiumbe kipya. Utatembea kile utakakoenda, itabidi upokee badiliko la tabia na roho, kwa sababu hujampokea roho wa mbinguni, roho wa Mungu. Ukifika mahali utaanza mchakato tena, wakati neno lipo, kwa sababu wewe unatembea ukiwa na vinyago vya moyoni, tabia endelevu ya kupenda na kuchagua uovu, ubaya. Anasemaje? Sikiliza,
Anasema kwanza na tujihesabu wenye dhambi na wanaostahili kuhukumiwa,
sikiliza wewe, kama tunapaswa tujihesabu hivyo, wapendwa, tunaostahili kuhukumiwa. Hivi anayehukumiwa, yani anayestahili kuhukumiwa sio kwamba uchunguzi wa hukumu yake unafanywa ili kusudi ahukumie. Tunaostahili tayari kuhukumiwa.
Nasi sote tumezaliwa katika dhambi
Sikiliza, halafu tumezaliwa katika dhambi
na tukaumbika katika uovu.
Na tukaumbika katika uovu.
Hakuna sehemu yetu iliyo nzuri.
Sasa hivi hii migongo tunaotaka eti tunachagua magodoro, eti magodoro mengine ukialalia hivi unaamka mgongo unauma, mengine sio hana springi, sponji yake sio Tanfoam Arusha, si nini nini, na mengine Dodoma ndo si nini nini, yani habari nyingi nyingi, hakuna hata sehemu yetu moja iliyo nzuri.
Amen. Nia zetu ni mbaya,
Unasikia mtu mwenye nia mbaya anataka alale kwenye chumba kilichogharimu milioni 5, alale kwenye hoteli ambayo eti ni ya kifahari. Mpendwa, sio kwamba mambo ni mabaya, ni Mungu ameongoza, alafu nia zetu sasa uovu na vinyago hivyo vimeondoka. Nia zetu ni mbaya,
nafsi yetu imepotoka,
nafsi yetu imepotoka, ni uovu.
Mawazo yetu kila mara ni maovu.
Mawazo yetu kila mara ni maovu,
Kila fikra ya kimawazo ya nia ya mwanadamu ni mbaya, mwenye dhambi, Na pia kwamba mwili wetu ni dhaifu,
kila fikra ya kimawazo wapendwa, na nia ya mwanadamu ni mbaya, mwenye dhambi. Na pia licha ya hiyo miili yetu pia ni dhaifu.
Roho yetu si nzuri,
Nasinzia wapendwa, mna nani? Sikilizeni vizuri, miili ni dhaifu. Kwani ni nani ambaye anaweza kukataa? Muda wowote tu unashikwa na mafua, kikohozi, si mara kiuno, mgongo unauma, mguu si umestuka. Yaani miili yetu ni dhaifu, halafu na roho sio nzuri.
roho yetu si nzuri, Nasi tumejaa upotovu.
Sikiliza, tumeona upotovu, nasi tumejaa upotovu.
Basi kitu kimoja cha upotovu kingewezaje kuleta kitu kingine kizuri kutoka kilicho kiovu?
Sikiliza, ingewezekanaje sasa kama sio kujisalimisha kwa huyu Bwana, kutegemea neno, ingewezekanaje? Tutategemeana sisi kwa sisi, inawezekanaje? Hakuna anaweza kumwokoa mwenzake, wote sisi ni tegemezi. Sikiliza mpendwa, anasemaje?
Anasema hebu niseme hivi,
Hebu sikiliza ushauri.
Katika Ayubu mlango wa 14,
Katika Ayubu mlango wa 14 tunajua mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo pia zimejaa taabu. Ehe.
Yeye kwa kuwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Kwa kuwa mimi mwanadamu niliyezaliwa na mwanamke
amejaa huzuni na shida,
amezaa huzuni na shida,
hata hivyo huchipuka kama ua,
Hata hivyo angenawiri. Unajua, wakati uko na kaafya fulani, Mungu amekupa hako kaneema ili ukatumie kwa ajili yake, alafu tunajisahau, yani ni kama ua,
ananyauka na kuendelea,
jua likiwaka mfululizo kidogo ananyauka na kufanya na kuendelea kunyauka,
na kuendelea, kama nabii anavyoendelea kuzungumza.
Kama nabii Ayubu anavyoendelea kuzungumza, alisema,
Yeye alisema, ni nani anayeweza kuleta kitu safi kutoka kilicho kichafu?
ni nani anayeweza kuleta kitu safi toka kwa kitu kilicho kichafu?
Hayupo hata mmoja.
Hayupo hata mmoja.
Shusha ndoo yako katika kisima na kuvuta ndoo ya maji,
Hebu wazia kisima kichafu, ukashusha ndoo yako kule, ukaanza kuvuta kwenye kisima kichafu kabisa.
nayo yametuama,
Nayo yametuama maji na matope humo, yananuka.
yananuka. Angalia ndani yake,
Unavuta sasa, unakuja kushika ndoo yako, yamejaa matope hayo maji.
nayo yamejaa matope na wadudu wadogo wamo kwenye maji hayo.
Ndiyo.
Hakuna njia kamwe ya kuirudisha ndoo yako
Eti sasa uirudishe ndoo yako kule kule tena, eti uchote mengine yaje masafi.
na kupata ndoo safi.
Hakuna. Eti tena uipate ndoo ikiwa safi.
Hicho kisima kimechafuka,
Kisima kwa kuanzia kimechafuka, kimepotoka, kiovu.
nayo nafsi yote,
Nayo nafsi sasa ya mwanadamu, mfano wa hicho kisima,
nia na mwili wa mwanadamu
nafsi yote, nia na mwili wa mwanadamu umechafuliwa na dhambi.
umechafuliwa na dhambi. Yeye amezaliwa katika dhambi
Yeye amezaliwa katika dhambi kimwili, akaumbika katika uovu,
kimwili, akaumbika katika uovu, kisha akaja ulimwenguni
kisha akaja, tumekuja ulimwenguni tena uongo.
akisema uongo,
Hata watu wamebatizwa hata leo wanasema uongo.
hivi kwamba nafsi yake mwenyewe.
Kuna namna ya uongo wa kujihami, kujitetea, kujielezea elezea ili ueleweke. Hiyo nayo ni aina ya uongo, kwa sababu ulikaidi, hujafanya ulivyoelekezwa neno linaposema. Kwa hiyo unapojaribu kujiwekea mazingira ya kueleweka, huo ni uongo.
Anasema hakuna kitu kizuri, mmoja hawezi kumkomboa mwenzake,
Hakuna kitu kizuri. Mmoja hawezi kumkomboa mwenzake, kwa kuwa yote ni makosa.
kwa kuwa yote ni makosa. Nawe huwezi kuchukua ndoo nzima ya maji hapa ambayo yamechafuka na ndoo nyingine ambayo imechafuka
Sikiliza, Yaani ndoo nyingine iliyochafuka na maji kwenye ndoo chafu,
na kuyachanganya pamoja.
eti ukachanganya pamoja, una uchafu zaidi.
Una uchafu zaidi, hakuna utakaso kwake.
Hakuna utakaso, hajasafishwa hayo.
Lakini Mungu alidhamiria kumwokoa mwanadamu.
Lakini Mungu alidhamiria kumwokoa mwanadamu.
Aliweka juu yake uovu wetu sote,
Aliweka juu yake Mungu uovu wetu sote,
adhabu ya dhambi.
adhabu ya dhambi zetu.
Wakati ambapo unazaliwa katika adhabu ya dhambi
Wakati ambapo mtoto anapozaliwa tu ulimwenguni, anazaliwa chini ya adhabu ya dhambi.
ni mauti.
Ni mauti.
Dhambi ni mauti.
Dhambi ni mauti.
Nayo adhabu ilikuwa kubwa sana,
Nayo adhabu ya mauti ilikuwa kubwa sana.
hata hakuna mmoja wetu angaliweza kumsaidia mwenziwe.
Hakuna mmoja wetu angeliweza kumsaidia mwenzake.
Kwa hiyo ilibidi pawe na mtu ambaye angeweza kuilipia adhabu hiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ilibidi pawe na mtu ambaye angeweza kulipa gharama hiyo.
Anasema vipi asubuhi ya leo
Vipi sasa mchana ya leo?
adhabu ya kuondoa hukumu chumbani ilikuwa ni dola bilioni 1.
Kama adhabu ya kuondoa hukumu kwenye chumba hiki mfano ilikuwa dola bilioni 1, kwamba asiye na hiyo fedha kubwa atafia humo.
Hakuna hata mmoja wetu angaliweza kuondoka.
Hivi unaielewa, tunaielewa dola bilioni 1. Tunaielewa dola hiyo bilioni. Hakuna, uliza hata serikali. Hata serikali isingeweza kulipia. Isingeweza kulipia. Yaani wote hawa hapa ingefilisika. Lakini Mungu alilipa.
Maana hakuna mmoja wetu mwenye thamani hiyo.
Hakuna aliye na thamani hiyo.
Lakini basi kama mtu akija aliyekuwa na za kutosha kutulipia sisi sote, inahitaji mmoja.
Inahitaji mmoja.
Hatuwezi kulifanya.
Hatuwezi kulifanya.
Ilichukua mmoja ambaye alistahili.
Ilichukua mmoja ambaye alistahili.
Lo, jinsi ninavyotamani ningesimama hapa kwa muda kidogo na kurudi nyuma niwachukue Ruthu na Naomi na kuonyesha jinsi ambavyo ukombozi wa jamii kuikomboa mali iliyopotea ilibidi awe kwanza anayestahili, ilibidi awe jamaa wa karibu.
Haleluya. Awe kwanza anayestahili. Kwanza, licha ya kustahili, awe jamaa ya karibu.
Kwa hiyo Mungu Roho Yehova.
Mungu Roho
Akafanya jamaa yetu,
Yehova akafanyika kuwa jamaa yetu,
kwa kuchukua mfano wa mwili,
akachukua mfano wa mwili, akawa jamaa wa karibu, kwa maana ya kuwa akaishi ndani ya mwili, akatembea kwa miguu miwili kama mwanadamu, akazungumza kama mwanadamu, akahubiri kama mwanadamu, akaomba na kufanya ibada kama mwanadamu.
akawa jamaa wa karibu,
Haleluya! Na kuvaa kama mwanadamu, na kula na kunywa kama mwanadamu, na akapitia hayo yote kama mfano, kuwa mfano kwetu.
Haleluya.
Kama tunavyopitia, alijaribiwa kama tunavyojaribiwa, alipimwa kama tunavyopimwa. Ehe.
Ilibidi awe hivyo, kisha ilibidi yeye awe anastahili,
Ilibidi awe hivyo, kisha ilibidi yeye awe anastahili,
na yeye ndiyo aliyeitoa ile chemchem,
na yeye ndiye aliyeitoa ile chemchemi ya uzima iliyojaa damu,
iliyojaa damu, iliyotolewa kwenye mishipa ya Imanueli,
iliyotolewa kwenye mishipa ya Emanueli.
Ndiye ambaye aliyachukua maovu yetu.
Ndiye yeye aliyeyachukua maovu yetu.
Mfano wa kupendeza nilionao hapa katika Hesabu.
Mfano wa kupendeza nilionao Nenda 64.
Amina.
Ehe, tushuke haraka haraka. 64.
Anasema sasa njia ya kuendea kuzaliwa huku.
Sikiliza, ili tuondokane na vinyago vya moyoni, sanamu za moyoni, ibada za sanamu, kutukuza vitu, material things, vitu vinavyoonekana, tangible things. Yaani tunapaswa kuendea kuzaliwa mara ya pili, tugeuzwe sasa njia ya kuendea kuzaliwa huku, kuna njia ya kuendea kuzaliwa, ili tusiabudu tena vinyago na sanamu,
kuzaliwa huku, kuna njia ya kuendea, na kukukaribia kuzaliwa huku,
na kukukaribia kuzaliwa huku
kubidi kupitia hatua fulani,
ya kubidi kupitia hatua fulani,
ni kama tu vile chochote kilicho hai,
ni kama tu vile chochote kilicho hai,
chochote kinachoishi tena, hakina budi kufa kwanza, Wala huwezi kudumisha roho yako ile ile,
kinachoishi tena kife kwanza. Wala hatuwezi kudumisha roho yetu ya uovu iliyopotoka, tabia za kale, kudharau na kutokutii, kutokumheshimu Mungu, sisi na familia zetu na mali zetu, tudumishe vinyago vya moyoni, alafu eti tuzaliwe mara ya pili.
Amina.
Haiwezekani, mpaka hizo zife.
Amina.
Ehe.
Anasema wala huwezi kudumisha roho yako ile ile, Huwezi kudumisha tabia zako zile zile, Huwezi kudumisha mawazo yako yale yale,
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kudumisha mawazo yale yale.
Unabudi kufa,
Huna budi kufa, wapendwa, hatuna budi kufa,
unabudi kufa kama yeye alivyokufa, unabudi kufa madhabahuni pake,
kama yeye alivyokufa, kufa madhabahuni pake,
kama Habili alivyofanya
kama Habili alivyofanya Na mwanakondoo wake.
na mwanakondoo wake. Unabudi kufa pamoja na mwanakondoo wako.
Sina budi kufa pamoja na mwanakondoo, maana yake na sadaka yangu.
Amina. Unabudi kufa.
Ehe.
Afia mawazo yako mwenyewe,
Tufie mawazo yetu wenyewe,
upate kuzaliwa kwenye mawazo yake.
Yaani kama mawazo yetu hayajafa, hatuwezi kuzaliwa kwenye mawazo ya Mungu. Ehe.
Kuacha nia yako iliyokuwa ndani ya Kristo,
Tuache nia yetu ili nia iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yetu.
iwe ndani yako,
Hiyo nia, hiyo kusudi, hiyo shauku iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yangu, iwe ndani yako.
Unabudi kuyawaza mawazo yake.
Maana yake ni lazima kuyawaza mawazo yake.
Sasa ndugu dada,
Sikiliza sasa ndugu dada,
hebu niseme hili kwa akili kadri nijuavyo kusema.
Ehe. Ehe.
Unawezaje kuyawaza mawazo yake kisha ulikane neno lake?
Eti tunawezaje kuwaza mawazo ya Mungu kisha tukane Biblia?
Na hata hivyo udai umezaliwa mara ya pili.
Na hata hivyo tudai tumezaliwa mara ya pili.
Hebu jiulize tu swali hilo.
Hebu jiulize tu swali hilo.
Unawezaje?
Unawezaje? Tunawezaje?
Huwezi.
Haiwezekani.
Kama umezaliwa mara ya pili,
Kama kweli tumezaliwa mara ya pili, Tunayo sasa mawazo yake, wapendwa.
unayo mawazo yake.
Kama tumezaliwa mara ya pili, tunayo mawazo yake.
Endapo nia ya Kristo iko ndani yako,
Endapo au kama nia ya Kristo